Alihudumu kama makamu wa rais katika serikali ya hayati Mwai Kibaki katika serikali ya nusu mkate iliyoundwa kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008.
Na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anamsifia marehemu Kibaki kama ambaye alikuwa kiongozi mvumilivu na ambaye hakuwa na ubinafsi.
Hii hapa kumbukizi ya Kalonzo.
Labda kidogo tueleze kumbukumbu zako kuhusu muda ambao ulihudumu na Mwai Kibaki akiwa rais, wewe ukiwa naibu rais. Je, uhusiano wenu ulikuwaje? Mlikuwa na mikwaruzano ama mlifanya kazi kwa kushirikiana?
Mimi jambo la kukwarusana na Kibaki halikuwepo kabisa. Uhusiano wangu mimi kama makamu wa rais na Kibaki ulikuwa wa ajabu, wa ajabu kabisa. Sikumbuki siku moja Kibaki akiniuliza, "Ai bwana Vice President, mambo gani haya nasikia? Mbona hiki ama kile?" Alifurahi kwamba makamu wake wa tatu wakati, kwa sababu wenzangu wawili walinitangulia, Kijana na Mudi, ulikuwa wa ajabu. Nakumbuka siku za mwisho mwisho hivi akachukua bakora yake tukaenda naye Machakos, Kitui, akaelezea watu wa Machakos pale, huyu jamaa amenisaidia sana, munisaidie sasa tumweke rais. Lakini habari hiyo kwa vyombo vya habari, kwa vyumba vya habari vikatolewa by midnight. Kwa hiyo it was a clear endorsement. Kwa hivyo mzee Kibaki na mimi urafiki huo ulidumu sana, lakini mwisho mwisho kwa sababu ya siasa na naona vile siasa za ICC, naamini kama mambo ya ICC haikuwepo, mimi pengine ningechukua usukani baada ya mzee Kibaki.
Aongelele kuhusu story ya Kalonzo. Haya, sawa.
Lakini siasa hizi za watu viongozi kupelekwa kwa mahakama ya juu zilileta hali ya furugu mpaka Kibaki sasa akasimama kando, and that was him.
Haya.
Kidogo tueleze kuhusu baraza la mawaziri. Wakati mlikuwa na vikao, je, kulikuwa shughuli ilikuwa inaendelea vizuri? Mzee Kibaki alikuwa kiongozi aina gani hasa kwenye baraza?
Kawaida kabisa, professional. Mzee Kibaki kwa vikao vya baraza kuu la mawaziri, hata nakumbuka tulipigwa picha mwisho mwisho na baraza lake la mawaziri. Hakuwa na tabia ya kuwafutafuta kazi, ijapokuwa mmoja alifuta waziri wa agriculture katika Grand Coalition ambaye mnamjua, lakini yeye mwenyewe hakuwa na hiyo. Ukiwa unafuta kazi na Kibaki lazima wewe umeenda too much. Na vile vile Mzee Kibaki katika shughuli na kuendesha shughuli za serikali alikuwa shupavu. Ikumbukwe alikuwa makamu wa rais pia, alikuwa waziri wa fedha, anajua mambo ya kuendesha nchi, serikali, makamu wa rais, mambo kwake ilikuwa ni kawaida. Na sa shughuli haswa kwa upande wa sheria, uadilifu kwa sheria na separation of powers. Ndio kwa mfano mambo ikiwa kwa bunge, ako kwa bunge. Kwa hivyo huku tukimuenzi, hatuna budi ila kujaribu kuiga huo mtindo wa kutokuwa na ubinafsi. Kibaki hakuwa na ubinafsi kabisa. Ndio sababu moja tukaenda kumwambia mzee, kubali tuite hii barabara hii mpya hii ya kwenda Thika. Akanishtua akasema, makamu wa rais, huko hii barabara inaenda hakuna jina. Tukakoma hapo. Hakutaka kabisa. Naona pengine sasa tuviite vyuo vingine na pengine installations zingine zinaweza kuitwa Kibaki, lakini akiwa hai alikuwa hataki.